Mimi leo napenda sasa niwafundishe mwonekano wa kutajwa jina Mkristo katika Biblia na madhumuni yake. Neno hili Mkristo, maana kila tunakokwenda tunaitwa Wakristo, na neno Mkristo katika Biblia limetajwa mara tatu tu. Maneno mengine yametajwa hata zaidi ya 1000. Kwa mfano, ukiangalia maneno ya upendo na maneno mengine utakuta yameandikwa mara nyingi, lakini hili neno Mkristo limetajwa mara tatu tu katika Biblia. Na mimi nataka sasa tuangalie kila lilipotajwa lilikuwa na madhumuni, na madhumuni hayo ndiyo yatusaidie dini ya Kikristo. Ndugu zangu wapendwa, jambo la kwanza napenda kwanza tu niwaonyeshe mwonekano wa jina Mkristo lilivyopatikana na madhumuni yake. Neno hili Mkristo. Neno hili Mkristo, Bwana wetu Yesu Kristo akiwa hapa duniani akihubiri, hakulisema kwamba ninyi ni Wakristo. Yeye alikuwa anahubiri habari njema, alikuwa anatoa huduma ya kuponya, alikuwa anatoa huduma ya kufufua wafu na kuwahubiri watu wamwamini yeye pamoja na Mungu. Akahubiri miaka mitatu na nusu na akapata mitume wale aliofanya kazi nao kama kuwafundisha utumishi baada ya kwenda kwa Baba waweze kumtumikia Mungu, lakini hakutaja neno Mkristo. Na ndipo sasa baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kufa msalabani na kwenda mbinguni, sasa na watu wakaendelea kuhubiriwa Injili na wakaendelea kumwamini Yesu Kristo. Ndiyo sasa wakaanza kuhangaika kutafuta jina. Yako majina mengi yaliyotumika, kama vile walitumia labda, ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 2, wakati Sauli anakata vibali kwenda kuwakamata watu wa Dameski, alisema kwamba nikikutana na watu wa njia hii, walikuwa hawajaitwa Wakristo. Walikuwa wanajaribu kutafuta majina watu wa njia hii. Wengine waliwaita labda wafuasi wa Yesu, na wengine waliwaita labda ni ndugu. Lakini tunakuja sasa kulipata hili jina kwa mara ya kwanza katika Matendo ya Mitume sura ya 11 na mstari wa 26, ambapo tumelikuta hili jina kwamba na wanafunzi, unaona walikuwa wanaitwa wanafunzi, waliitwa Wakristo kwanza hapo wapi? Antiokia. Kwa hiyo jina la Kikristo lilikuja kupatikana mwaka 43 baada ya Yesu kuzaliwa. Ndiyo sasa likapatikana jina hili pale Antiokia ya Syria, sio ile Antiokia ya Kaisaria. Pale kwenye Antiokia ya Syria ndiyo sasa Wakristo au wafuasi wa Yesu au wanafunzi wakaanza kuitwa akina nani? Wakristo. Kwa hiyo jina Mkristo yawezekana kabisa hata lilitolewa na watu wasiomwamini Yesu, wakasema kwamba jamani, hawa ni Wakristo, yaani wanamfuata nani? Kristo, wanamfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa jina Mkristo likapatikana mwaka 43 baada ya Yesu kuzaliwa. Huo ndio mwonekano Kwa jina la Mkristo. Na mpaka sasa dini yetu inaitwa dini ya nini? Ya Kikristo. Sasa mengine sasa haya ni madhehebu tu, lakini dini yetu ni dini ya Kikristo, yaani sisi ni Wakristo. Sasa hawa Wakristo, jambo la pili, muonekano wa utaratibu sasa wa kuwa Mkristo na madhumuni yake. Muonekano unapatikana katika hii sura. Muonekano wa kuwa Mkristo una sura ya mambo matano kwa mujibu wa sura hii hapa. Muonekano wa jambo la kwanza la Mkristo, mstari wa 20 unasema hivi. Mstari wa 20, naomba tufike pale. Lakini baadhi ya hao waliokuwa watu wa Kipro na Kirene, nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi. Weka hapo jambo, wakasema na Wayahudi wa Kiyunani wakihubiri habari njema ya Bwana Yesu. Mwonekano wa kuwa Mkristo, hatua ya kwanza ni kuhubiriwa Injili. Ni kuhubiriwa Injili. Wewe hebu rudi nyuma kabla hujamwamini Yesu Kristo. Umehubiriwa na nani? Una kumbukumbu ya watu ambao wamekusaidia kumwamini Yesu? Una kumbukumbu yoyote? Kwa nini mpaka sasa wewe ni Mkristo? Unatakiwa kuwa unarejea nyuma, unaangalia wewe ulihubiriwa na nani? Kuna watoto wetu tumewahubiri sisi katika familia zetu. Kuna wengine tumehubiriwa katika mikutano mbalimbali. Kuna wengine tumeshuhudiwa kama sisi tulivyokuwa tukishuhudia mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya Mkristo ni kuhubiriwa. Alisikie neno, alielewe neno, afundishwe neno. Na ndio maana tunakazana kuhubiri ili tupate Wakristo. Na hapa tumetangaza mikutano ya Injili itakuwa pale Fire, ili watu wafanye nini? Wahubiriwe. Sisi humu ndani ya kanisa ni kufundishana hasa hasa hasa, maana tulishakahubiriwa. Na tukitaka kabisa kufanya ile mikutano ya Injili kwa mantiki ya Injili ni kuutoa mkutano kwenye eneo la kanisa, kuupeleka kwenye uwanja wowote, ili watu wote wawe na uhuru wa kutusikia tuwahubiri. Mimi niliitwa kwenda kuhubiri na kuendesha semina pale Songwe. Kawa nahubiri pale. Baadaye tukatembea tembea na mchungaji baada ya kuhubiri. Akawa anawaambia mchungaji, mbona hamji kwenye mkutano wetu wa Injili unaendelea? Mzee mmoja akasema, sisi kila siku watu tunasikia pale magitaa yanapigwa. Tunafikiri ni ile kawaida ya siku, ni kawaida yenu. Kumbe wakati mwingine hatupati watu hapa kanisani, maana wanafahamu ni kawaida yetu. Lakini kama tunataka tupate watu wapya, tuhubiri Injili kwa njia ya kutoa mikutano yetu nje ya eneo letu la tunalofanyia ibada kila siku na kufundishana ndani ya kanisa, au tutoke twende tuongee na mtu, tumwambie mtu. Wakristo hawa kama tungefanya kazi hiyo, kila mmoja atafute mtu mmoja angalau kwa mwaka mzima, tuletee tu mtu mmoja ambaye hajamwamini Yesu Kristo, mbona kanisa letu hili tungelijaza mapema? Lakini mara nyingi tunawaachia wachungaji na waimbaji wetu wa kwaya wanapokwenda kuimba, nao wala hawana tathmini, walihubiri wangapi, waliokoka wangapi, hawafanyagi hizo tathmini, ingawa wanasema ni wainjilisti. Ni watume wanakwaya, mnapoenda kuimba na watu wakapatikana, chukueni na ninyi data kwamba tulienda kuimba Mahembe, watu walimwamini watu 70, mkiwemo na ninyi mchango wenu wa uinjilisti.
ili kuweka kumbukumbu na kuombea kazi ya Bwana, uinjilisti uendelee. Lakini hatua ya pili, mstari wa 21a unasema hivi, watu wengi wakaamini. Mtu anapohubiriwa habari njema na akapewa usahihi wa habari njema, anafuata hatua ya kufanyaje? Kuamini. Mkristo ni yule aliyehubiriwa, lakini hatua ya pili ambaye amemwamini nani? Yesu kwa kinywa chake, kwamba mimi namwamini Yesu. Hiyo ni hatua ya pili. Jiulize wewe, ulimwamini Yesu lini? Kuna makosa ambayo tunafanya wazazi wa watoto wetu, tunawaambia tu kwamba wewe umeshakuwa, nenda kwenye darasa la katekisimu. Msaidie kwanza achukue maamuzi kumwamini nani? Yesu, apate tarehe yake ya kwamba pamoja na kuzaliwa kwenye familia ya Kikristo nilimwamini Yesu tarehe fulani. Kuna siku moja nilishirikisha hapa, nikaangalia angalia vyeti vyenu, wengi hawajaandika tarehe ya kuamini, walishakasahau. Nikawa najiuliza, hivi sasa huyu aliamini lini? Kuna deshi. Mwinjilisti Jahidi utazipitia vile vyeti, waita ambao hawana hizo tarehe waje wajaze. Maana ni muhimu kuijua tarehe ambayo uliyatoa maisha yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kusikia habari njema. Lakini hatua ya tatu, mstari huo wa 21 unasema hivi, watu wengi wakaamini wakamwelekea nani? Bwana. Wale wenye Biblia wakamwelekea nani? Bwana. Wakayatoa maisha yao kwa Bwana, wakamfuata Bwana kikweli kweli, wakawa wanaangalia masuala ya Bwana, kujifunza juu ya Bwana, wakamwelekea Bwana, wakawa kwenye mlengo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiwakuta ambao wamemwelekea Bwana, wanaweza wakakupa ushuhuda wao hata katika mazungumzo tu, hata katika kuvaa kwao, hata katika kuongea kwao, wanaweza wakakupa picha ya kwamba huyu anamwelekea Bwana. Tumwelekee Bwana. Lakini hatua nyingine na kipengele kingine baada ya kumwelekea Bwana, mstari wa 23, Wakristo hawa wanasaidiwa, wanaambia kwamba naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la nini? La moyo. Imani ni sehemu yetu ya maisha ambayo inatakiwa iwekwe katika moyo wa mtu, iguse maisha kutoka moyoni. Mkristo anazo hatua hizo, anamwelekea Bwana kabisa na kumwandaa Bwana kwa moyo, sio kwa unafiki. Kuna wanafiki wengi, hata wakati wanapokwenda ugeni akijitambulisha, mimi naitwa Zabuloni Mamwengula kutoka Ngara, Shinyanga Manispaa, nampenda Yesu. Tulikuuliza. Hiyo inatakiwa uitambue wewe moyoni mwako. Sisi ndio tutakutambua unavyoenenda, unavyoambatana na Bwana. Sisi ndio tukushuhudie. Jina hili la Mkristo lilitokana na hawa watu ambao walikuwa wanatembea katika Bwana, wamemkaribisha Bwana katika maisha yao, wanaonyesha matunda ya Roho. Watu wakasema, hawa ni Wakristo katika mji wa Antiokia. Wakatambuliwa kwa jinsi wanavyoishi. Na ndio utume wa kanisa letu na utume wa dayosisi yetu, Watu wafundishe ile neno kwa usahihi, wamwelekee Bwana, wawe wanatambuliwa kwa matendo yao, walingane na jinsi wanavyosimama. Wanaomwelekea Bwana ni wale watu ambao wanakuwa kiroho, wanatoka hali duni ya kiroho kwenda hali bora ya kiroho. Lakini jambo la mwisho, mstari wa 26 inasema kwamba hata walipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafanya nini? Na kuwafundisha. Mkristo ni mwanafunzi wa Yesu, anatakiwa kufundishwa neno, kuendelea kujifunza neno, kujifunza neno hatua kwa hatua. Huko nyuma tulianza na Sunday school kwa malika yote, yaani tungekuwa tunafika tunapata muda kwanza, watu wote tunakaa kwenye darasa tunajifunza, watoto sehemu yao, vijana labda sehemu yao, labda akina mama sehemu yao, na akina baba sehemu yao, wanapata mafundisho. Hatua tano: amehubiriwa Injili, amemwamini Yesu Kristo, amemwelekea Bwana wetu Yesu Kristo, ameambatana na Yesu kwa kusudi la moyo, na anaendelea kujifunza, pamoja na mambo mengine ya ubatizo na nini, hayo yanaweza yakaendelea, lakini hizi hatua tano ndizo zinalijenga kanisa mahali hapa mpaka watu wakaitwa Wakristo. Madhehebu ni nembo tu, ni nini? Lakini mpaka kuna wenzetu mpaka wanashawishi watu, wanasema kwamba kama unataka uokoke uje kwenye dhehebu letu. Dhehebu ndio libebe watu kwenda mbinguni. Dhehebu halibebi, hata ulipambe namna gani jina, sijui uliite sijui kanisa la Mungu, sijui uliite sijui kanisa la moto ulao, sijui uliite kanisa, ile ni nembo tu, kama ninyi mlivyo na majina, kina Zakayo, kina Petro, kina Lucia, kina Kangwa, kina Mayunga. Kuna mtu anayejivunia jina kwamba mimi nina majina, mimi jina langu ni zuri kuliko majina yote Tanzania. Hamna, ile ni nembo tu ya kukutambulisha. Madhehebu yetu yote haya ni nembo tu, lakini anayetakiwa kuwa mioyoni mwa watu ni Yesu Kristo. Kama Bwana amekuita kwenye dhehebu la Kikristo la AICT, mung'ang'anie Yesu kwenye dhehebu hilo hilo. Kama amekuita kwenye Lutherani, mung'ang'anie Yesu kwenye dhehebu lako. Tuna madhehebu sasa, mamia ya madhehebu, utakimbia mno. Miruzi mingi humpoteza nani? Utapotea. Maana kila unakokwenda utakuta mapungufu yapo. Utakutana na mwingine anakwambia mapungufu, anakwambia uje kwangu. Tunapohubiri Injili, tuwaite watu waje kwa nani? Kwa Yesu. Wewe uliyeitwa kwa njia ya kanisa la African Inland Church Tanzania, ng'ang'ana humu humu, usitoke, usisikie miruzi sijui kutoka wapi. Na kuna wengine unashangaa, wakati nafanya kazi Kahama, dhehebu moja walikuwa na moto kweli, mpaka walikuwa wananikaribisha kwenda pale. Kustukia wamegombana. Mmoja tena akaanzisha na yeye la kwake, akaanza tena kumponda mwenzake. Akasema, jamani, tunayemtafuta ni Yesu, sio manembo ya majina, sio manembo ya majina, kwamba sijui ukienda kwenye dhehebu hili ni nini. Ndugu yetu huyu alisema kwamba mumenichanganya watumishi, maana kila mmoja anasema uje huku tuko sahihi, uje huku tuko sahihi. Lakini kama unataka uwe Mkristo, Hebu angalia hatua hizi kama umezipitia. Nafikiri tayari ulishakahubiriwa neno la Mungu, la umemwamini Yesu Kristo, sawa, lakini unamwelekea Bwana? Je, unaambatana na Yesu Kristo kwa kusudi la moyo? Unapotaka kutenda mabaya, je, unasutwa na imani yako kwamba imani yangu hili jambo inakataa? Mungu atusaidie sana kanisa la Kristo. Tumjue Yesu Kristo ni nani katika maisha yetu, na tujifunze neno la Mungu, tuendelee kukua kiroho. Unajua mara nyingi tunakimbia huku na huku kwa maana wengi wetu hatujakuwa kiroho. Ukikua kiroho utakuwa unawashangaa watu. Wengine wanakuambia maneno hayamo hata kwenye Biblia. Na ndio maana pointi zangu zote nimeziweka zikitaja neno Biblia. Tafuta neno kwenye Biblia linasemaje. Hebu twende neno la tatu, mwonekano wa kazi za Mkristo. Twende Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 24. Matendo ya Mitume 26 na mstari wa 24 hadi 29. Niombe tufike mahali pale. Nitasoma. Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu? Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, ee Festo mtukufu, bali nanena mambo ya kweli na ya akili kamili, kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua, kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. Mfalme Agripa, je, wawaamini manabii? Najua ya kuwa wawaamini manabii. Najua ya kuwa wawaamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi ni kuwa Mkristo. Neno Mkristo limetajwa kwa mara ya pili likiwa na muonekano. Muonekano wake ni upi? Paulo anaonyesha muonekano mpaka litokee jina Mkristo baada ya kuwa na ujasiri bila woga wa kushuhudia, kumshuhudia Yesu. Anamwambia, unawaamini manabii? Akanyamaza, akasema, najua unawaamini. Akasema, hivi kwa maneno yako machache nataka kunifanya kuwa Mkristo. Ushuhuda, kazi ya mwonekano wa Wakristo ni kushuhudia. Na kushuhudia kuna maeneo. Eneo la kwanza la kushuhudia ni matendo yako, ni mwenendo wako, jinsi ulivyo, jinsi unavyosimama, watu wakuone, unatembeaje na Yesu Kristo. Huo ni ushuhuda tosha maisha yako ya kila siku. Je, unaukataa ubaya? Je, unauchukia ubaya? Je, hujiingizi kwenye ubaya? Je, unafanya nini unapouona ubaya? Maisha yako yanaweza yakashuhudia mpaka watu wakamwamini Yesu Kristo. Mpaka hata serikali inatuambia, watumishi wa Mungu, muambie watu wenu waishi maisha matakatifu ili nchi yetu iishi kwa amani. Na kama kweli Wakristo wote wa madhehebu yetu ya Kikristo duniani nzima tungeishi maisha ya Kikristo ambayo yanatakiwa mahali hapa, tungeushawishi ulimwengu kumwamini Yesu Kristo. Lakini wakati mwingine sisi wenyewe ndio tunashindwa kuushawishi.
Na Mkristo mmoja anapofanya vibaya anawakilisha kanisa zima. Kuna Mkristo mwenzetu mahala fulani alikamatwa Ugono, nikafikiwa nikaambiwa, mchungaji, kumbe AIC mnazini. Sisi hatujafundisha hivyo. Tena imekuwa ni AIC nzima, lakini ni Mkristo huyu ametuharibia ushuhuda. Maisha yako unapoyaharibu unatuharibia ushuhuda. Maisha yako unapofanya vizuri unatupa sifa. Ujue kwamba wewe kama Mkristo, wewe ndiye kanisa la Kikristo. Ninaomba jifunze neno la Mungu, kuwe kiroho, ukatae ubaya. Paulo anashuhudia bila hata kuwaogopa. Hapa wamemkamata, wanakwenda kumhoji kotini, lakini bado anashuhudia. Haogopi kufungwa kwa ajili ya ushuhuda, haogopi kuteswa kwa ajili ya ushuhuda, anamshuhudia Yesu Kristo. Nilitume kanisa la Mungu, tushuhudie, tushuhudie, tumshuhudie Yesu. Shuhudia maisha yako. Wakati mwingine toa ushuhuda wako kwamba mimi kabla sijamwamini Yesu Kristo nilikuwa sifai, lakini sasa ninafaa kwa hatua hizi wanazoziona watu, sio za kubumba. Maana unaweza ukashuhudia kumbe unabumba tu. Hizo unaposhuhudia watu wahakikishe, kuna watu unapotoa ushuhuda wanafuatilia. Si alikuja kanisani kwetu akasema hivi na hivi, kumbe ndio hivi. Tushuhudie. Kama tunataka kanisa la Kristo tulijenge vizuri, tushuhudie kwa matendo yetu, kwa kuwaambia watu, kwa kufanya mikutano ya Injili, kwa kueleza kwa usahihi habari za Yesu, tusizipotoshe, tuwe na msimamo. Kwa hiyo muonekano wa neno Mkristo lilipotajwa mara ya pili lilikuwa na maana ya kuonyesha kubeba ushuhudiaji. Maana Paulo aliposhuhudia ndiyo likatajwa na neno la Ukristo, la Mkristo. Kwa hiyo Mkristo ni mshuhudiaji. Mungu atusaidie tuendelee kushuhudia. Jambo la nne, muonekano wa changamoto. Kazi yoyote na shughuli yoyote haiwezi ikakosa changamoto. Changamoto zinazomkabili Mkristo na madhumuni yake. Tusome kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza. Niombe wale tulio na Biblia tufungue waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 4, tuanzie mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Neno Mkristo linatajwa kwa mara ya tatu likiwa na maudhui ya kuonyesha au likiwa na mwonekano ya kuonyesha kwamba Ukristo unaweza ukakabiliwa na majaribu mazito. Unaweza ukamwamini Yesu Kristo, na mhubiri labda siku ile alikuhubiri alikwambia kwamba kwa Yesu kuna raha, kama unataka raha uje kwa nani? Kwa Yesu. Halafu unasongwa na majaribu, halafu naanza kusema kwamba hivi mchungaji au mwinjilisti, Aliniambia nije nipate raha. Hii ndiyo raha. Hii ndiyo raha. Maisha ya Ukristo yanaweza yakaanguka kwenye majaribu. Usikate tamaa. Tafuta ushauri, mtafute Yesu, kaa magotini pa Bwana, muombe Bwana, onana na watu wazima. Kama wewe ni kijana, omba ushauri, usikate tamaa. Serikali yetu inalalamika watu wanavunja ndoa ovyo, kwa sababu watu hawakai meza moja na kusameheana. Niombe vijana wa kanisa, masuala ya kuvunja ndoa yawe marufuku. Mnaharibu saikolojia ya wazazi na mnaharibu saikolojia ya serikali kabisa. Kwa nini msikae meza moja? Kwa nini msitafute watu wa kuwashauri? Tunaowashauri nasaha watu wengi katika jamii na hata katika kanisa. Mungu atusaidie sana. Majaribu tunaweza tukapata, lakini tumkabidhi Yesu Kristo, atatushindia na atatutengenezea mlango wa kutokea. Na majaribu, kila mtu ana majaribu yake kulingana na lika alilo nalo. Wazee na sisi tuna majaribu ya kizee.